Wewe unaishi wapi? Hey.
Where do you live?
Mgeukie jirani yako, mbona unaishi wapi?
Where do you live?
Mwambie nakuonaga Segerea, unaishi Segerea. Mwambie wewe unaishi Kiwalani, wanakuonaga Kiwalani. Unaishi wapi?
Where do you live?
You must know yourself. Where are you living?
Lazima ufahamu wapi unaishi.
Where are you living?
Wapi unaishi?
Wewe unaishi Ukonga. Ukonga kuna mambo mengi Ukonga.
There's so many things at Ukonga.
Na yamkini kwa sababu yapo yanawapata wengine, yanaweza akakupata hata wewe kwa sababu ni Ukonga. Manake the moment you are out of him, manake hauwezi kuishi.
Pale tu unapotoka ndani yake, it means you cannot live.
Manake hiyo ni kinyume.
That's against.
Kama maandiko yanasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
When the scripture said in him we live, we move, we live and have our being.
Manake kinyume ni chapo ukitoka nje yake, manake ule uhai unakuwa mashakani, yale maisha yanakuwa mashakani.
Contrary to that, it means that the life is in danger.
Ndani yake.
In him,
Okay, Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28, 1 2 3, soma.
kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Rudia tena.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Angalia haya mambo matatu haya.
See these three things.
Yes, English.
The book of Acts chapter 17 verse 28. For in him we live and move and have our being.
We live, move, have our being. Ndani yake.
In him,
Sio kwenye kitongoji fulani, no.
not in a certain,
Kama ni kitongoji basi kipo ndani yake. Sijui kama naeleweka.
I don't know if you understand me.
Hello.
Hello.
Kama panaturuhusu sisi kuishi na kufanya movement na kuwa na uhai wetu, it means that is the place.
If it allows us to live and make movements and have our being, ina maana hiyo ni sehemu.
That is the place.
Hiyo ni sehemu.
Na usisahau ya kwamba kabla ya kuja na kuvaa mwili umetoka ndani yake.
Don't forget that before he came and wore the body, you are from him.
Kabla ya Adam kuwa nafsi iliyo hai alikuwa ndani ya Mungu.
Before Adam became the living soul, he was in God.
Maana alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi ndani ya Mungu.
He lived in God.
Maana mazingira yalikuwa ndani ya Mungu.
The environment were in God.
Alipulizwa, alitoka ndani ya Mungu.
He was breathed from God.